Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tunaenda kuwaletea biashara nzuri kabisa yenye utajiri mkubwa kabisa, nayo si nyingine bali ni biashara ya vitumbua. Biashara ya vitumbua ni biashara yenye utajiri mkubwa na watu wengi sana hawajagutuka kutokana na hilo, na leo naenda kuwaletea kwa undani kabisa jinsi ambavyo unaweza kufanya biashara ya vitumbua na unaenda kutajirika. Kwanza tuangalie mtaji wa biashara ya vitumbua. Kikango cha shilingi 6,000, mafuta shilingi 2,000, mkaa 1,500, mchele chenga na maanisha chenga za mchele kilo 2 za shilingi 800, na maanisha kilo 2 jumla 1,600, jumla mtaji wa shilingi 12,400. Kwa 12,400 tu unafanya biashara ya vitumbua. Kwa siku ya kwanza kwa vitumbua vya kilo 2 utaingiza shilingi 16,000, nikimaanisha kwamba kila kilo utauza kwa shilingi 10,000, utauza kwa shilingi 8,000. Kwa hivyo ukichukua 16,000 ukatoa mtaji 12,400, siku ya kwanza utapata faida ya shilingi 3,600. Usivunjike moyo, twende siku ya pili utaona faida kubwa utakayoipata. Twende siku ya pili. Siku ya pili ukiuza kilo 2, mtaji wake unaweza ukawa kwa shilingi 2,000, mafuta kilo 2 ya mchele, chenga za mchele 1,600, mkaa 1,500, mtaji utaenda kwenye around shilingi 5,000, na faida kwa kilo 2 ukiuza itakuwa ni shilingi 11,000. Hapo tukumbuke kwamba kuna mafuta ambayo yatabakia siku ya kwanza na mkaa ambao utabaki kwa siku ya kwanza. Kwa siku ya pili faida ambayo net utakapata itakuwa ni shilingi 11,000. Unaona, 11,000 hiyo itakuwa ni faida net na inaweza kuwa zaidi ya hapo. Unaona, je, ukiuza kilo 4, kilo 4 ukiuza itakuwa ni utapata faida isiyopungua 25,000 kwa sababu mkaa ambao utapikia kwa kilo 4 hautakuwa sawa sawa na mkaa ambao yani kama labda utatumia mkaa 1,500 kupikia kilo 2 na ukabaki kwa kilo 4 hautatumia labda mkaa wa shilingi 3,000. Unaweza ukatumia mkaa chini ya hapo, inategemea na sehemu ambayo unapoishi na mkaa wanauza kiasi gani hiyo sehemu. Kwa kilo 4 na kuhakikishia utapata faida isiyopungua shilingi 25,000. Hii ni kwa sababu mkaa na mafuta havitatumika vingi kama utapika vitumbua vingi. Ukipika vitumbua vingi na ukipika kilo nyingi, mkaa na mafuta havitatumika vingi sana kulinganisha ukipika kidogo. Kwa let's say ukipika kilo 8, ukipika kilo 8 una uhakika wa kupata shilingi 50,000. Hiyo ni faida ukiondoa, ukiweka pembeni mtaji. Kwa hivyo nakuhakikishia sehemu ambayo unaweza ukauza vitumbua na vikatoka haraka ni kwenye vituo vya mabasi. Wale walipo Dar es Salaam pale Mbezi Magufuli pale, au pale stendi ndogo ya Mbezi, au stendi mbalimbali, nenda kule Mbagala, nenda maeneo ya Kariakoo. Yani ukipata sehemu ambapo unauza vitumbua, na biashara hii ni kwamba huhitaji kuwa na frame. Pale ambapo karibu na stendi kuna zile hifadhi za barabara kule pembeni pembeni kule watu wanafanya biashara na wanaruhusiwa. Nenda pale fanya biashara yako pembeni kidogo mwa barabara ambapo sehemu ambapo ina utulivu, sehemu yenye usalama, unaweza ukafanya biashara yako, au mbali kidogo na barabara, sehemu ambapo watu hawajengi, sehemu za open space, unaweza ukafanya biashara sehemu ya matukio mbalimbali, au karibu na uwanja wa Taifa pale unaweza ukafanya biashara yako ya vitumbua, na namaanisha sehemu yenye mkusanyiko mkubwa wa watu, vitumbua vinatoka sana, na kuhakikishia unaweza ukauza hata hadi kilo 8 kwa siku. Na ukiuza kilo 8 kama nilivyokuambia, utapata faida ya shilingi 50,000, haipungue 50,000, kilo 4 25,000. Na kwa asubuhi vitumbua vinaliwa sana asubuhi, unaona, asubuhi na jioni. Kwa asubuhi unaweza ukauza kilo 4 na jioni ukauza kilo 4, au unaweza kusema kwamba niuze asubuhi hadi mchana, yani asubuhi hadi mchana. Na kwa asubuhi utaliwini soko kama utaamua unasema kwamba mimi ninaamka labda saa 10 usiku napika vitumbua, ikifika tu saa 12 watu wengine wanapoenda makazini wakiona vitumbua Nunua, wananunua, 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 utafanya biashara vizuri sana. Unaona? Kwa tuhakikishe kwamba tunajituma, pesa zipo nje nje. Tusilalamike kwamba Samia bwana anabana uchumi, anabana hela, vyuma vimekaza. Hapana. Kuna biashara nyingi ambazo unaweza ukafanya ukajiingizia kiasi kikubwa sana cha fedha, unaona. Kwa na sisi hapa kama Ustawi Wetu tunatoa darasa la bure kabisa la upishi wa vitumbua. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutoa tu jumla ya shilingi 5,000. Kwa kutoa shilingi 5,000 tu, sisi tutanunua material yote, tutanunua mafuta, tutanunua mchele, mkaa, kila kitu. Utakuja darasani utajifunza bure kabisa kwa shilingi 5,000 na utajua jinsi ya kupika vitumbua na itakusaidia katika kuingiza faida. Unaona? We mama ambaye labda umeachwa na mume wako, we ambao ni single mother, we ni kijana ambaye umemaliza chuo kikuu, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, unaweza ukaanza na hii biashara ikakuingizia fedha ambayo inaweza kukusaidia kuendesha maisha yako binafsi. Kuna wanachuo wengine wamemaliza vyuo lakini bado wapo kwa wazazi wanaomba fedha. Mwingine mwanaume kabisa, mtu mzima, una ndevu, unaomba hadi pesa ya chupi, unaomba pesa ya singlet, pesa ya handkerchief. Wakati unapopata hela, mzazi wako anakupa hela labda 50,000 ya kutumia, 20 ya kutumia, wewe usibweteke. Fanya hii biashara, weka pale, uza vitumbua. Na mzazi wako akiona kwamba umeweza chuo kikuu na unauza vitumbua, anasema kwamba anaweza kusema huyu kijana ni genius, anaweza akakupatia tena fedha nyingine nyingi kabisa, ukaweza kufanya biashara kubwa kabisa. Imagine mzazi wako ni ana hela tu za kutosha, lakini mara kadhaa umekuwa ukimfuata, baba, naomba hela fulani ya kufanya biashara, labda unataka milioni 10, milioni ngapi, akupi. Anaona kwamba huyu anaweza akapoteza tu, lakini akiona kabisa kwamba hujamwomba mtaji, pesa ambazo kidogo nakupa za matumizi umemeki, wewe ni graduate wa chuo kikuu, na nje ya nyumba yenu pale mtaani kwenu pale unaanza kuuza vitumbua, labda umeweza kuuza kwa kilo moja na ukapata vifaida faida, na hapo nyumbani wakakuungisha na majirani wakakuungisha, baba atasema mwanangu ana akili sana, anaweza akakupa millions of money, na ukajikuta kwamba unajiajiri. Unaona? Kwa tuache kasumba ya kuajiriwa, tuache kasumba ya utegemezi. Unaona? Wewe mama ambaye single mother, kila siku unaomba, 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 unaomba. Wakati kuna biashara kama hii unaweza ukafanya ukajiingizia fedha. Jitume, jizatiti, haya maisha bila kusema kwamba ni magumu, bila kulalamika, yanaweza kuwa ni rahisi na tukafaidi wote keki ya taifa. Na mimi hadi hapo utakuwa umefaidika na kupenda somo hili, basi usiache kuondoka usiondoke bila kusupport channel yetu kwa kubonyeza kitufe cha kulike, kushare na vile vile usiache kucomment. Lakini ili usipite na video, kila video ambayo tunaweza kuweka kwenye channel yetu, hakikisha kwamba unabonyeza kitufe cha subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya kila video ambayo tunaenda kuiweka katika channel yetu. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR nikisema asante sana, hadi wakati mwingine. Bye.